Kwa kitu ambacho naona sasa hivi ni wakati wa na imani nakutana na huyu mtani wangu mara tatu msimu huu, tena kwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwa msimu naweza nikafanya rekodi ya kukutana na mtani wangu mara nne, na katika hizo mara nne amesha draw mara moja. Tunasubiri hizi mechi tatu. Katika hizi mechi tatu hakuna mechi hata hii ambayo atayofua dafu, ina maana anapoteza point.
Kweli?
Kwa sababu gani nakwambia? Zanzibar bila line one kumuokoa ilikuwa pointi amedondosha. Yes. Kwa sababu tayari Simba Sports Club naona kabisa nimeshajipata. Ni ukweli kwamba asilimia washabiki wengi wameshaingia unyonge kwamba tumekutana na mtani wangu mara nyingi, amenifunga mara nyingi, unaona. Kwa hiyo kuna pressure fulani inakuwa kubwa katika masuala ya football, lakini kwa sisi tunaojua mpira tunajua huyu mtani wangu kanifunga kwa sampuli ipi? Kanifunga kwa sampuli kipa, mpira unaenda nje, mpira unakuja ndani, nafungwa goli, nawekwa goli. Kibu Dennis anapigwa mara tatu mfululizo ndani ya box, haiwekwi penati. Kelvin Kigiri anachezewa na Shadrack Kiboka, miguu mirefu kama mbuni, ngoma haiwekwi penati. Kwa hiyo mimi najua mazingira aliyonifunga huyu mtani wangu ni mazingira ya namna gani. Ndio maana nakwambia msimu huu mechi tatu, yani yawezekana utasema mechi tatu gani? Muungano yani bara na kuja NBC tarehe 3 kisiwani, alafu CRDB asijivunje.
Yaani CRDB unamtafuta tena?
Yani sasa hivi namnaye ili wale watu ambao kidogo kwenye mpira hawa, yani wana moyo mdogo, waseme kwamba tunapunguza zile gepu za mechi ngapi sijui alizotufunga mechi ngapi, wale ambao wasio wenye moyo mdogo na wasiojua mpira. Lakini kwa sisi tunaojua mpira tunajua huyu maarifa ambayo alionifunga sio.
Sasa maarifa gani ambayo alitumia?
Ndio hiyo sasa maarifa ya mareferees, maarifa ya malinesmen, unaona. Kwa hiyo ni maarifa ambayo sio. Kwa hiyo sasa tumesema kwamba ukicheka na nyani utayavuna mabua. Sasa sitaki kucheka na nyani msimu huu. Kwa hiyo bila shaka, bila wasiwasi, kesho Mwenyezi Mungu akipenda mapema
Unaelekea visiwani.
Yes, kwenda kurudi na kombe letu.
Lakini MZEE wa Saluti, moja ya maneno ya mashabiki wa Young Africans wanasema wao waliombea sana Simba muingie hatua ya fainali na walikuwa wanafurahi sana.
Katika vitu ambavyo ni uongo na inapaswa ungewauliza wakati mechi ilivyokuwa inaendelea, walionyeshwa kupitia kwenye runinga, walionyeshwa makocha wanaanza wenyewe. Kuna lugha tunaitafsiri, kuna aina mbili za lugha, kuna verbal communication na non-verbal communication. Non-verbal communication ni lugha ya kutumia picha, yani asilia, kuna gesture, posture, paralanguage, sijui haptics na mambo kadha wa kadha. Hayo ni mambo ya kishule zaidi, ya kitaalamu. Nilikuwa nimewachomekea kidogo afu natoka.
Kama hujasoma basi.
Ahe, yani haya mambo hawawezi wakapata wakina shetani wa Yanga, wakina Kevu, hayo unapata kwetu. Kwa hiyo sasa tulivyowaona tu makocha katika baada ya goli la pili ilivyoingia ile non-verbal, tulipokuwa tunawaona wale makocha, kuna message fulani walikuwa wanapeleka, asilimia kubwa ile message inapeleka kwamba unawaona wale wachezaji, unaona ile hesabu tarehe 29 tumeisha, tarehe 29 tumeisha. Yule kocha mwingine sijui Mabedi akawa anatigisa nani, hivi sasa yeye akawa Libasse Gueye ndio hajacheza, itakuwaje? Maanake kule tuki Mohamed Hussein shughuli ya mara ya kwanza shughuli iliambatana na mvua, msosi uliliwa wima, akawa anaishia katikati. Sasa tukimweka Ranjit miguu mirefu, Shadrack Kiboka ataweza? Kwa hiyo ile ni lugha ya picha. Tarehe 29 narudi na kombe, yani 29 30.
Sio mbali,
Na mimi uzuri tiketi yangu inajieleza. Naondoka saa 5 Mwenyezi Mungu akipenda, narudi saa 6 kesho yake. Yani ratiba yangu ipo hivyo. Kwa hiyo narudi na kombe langu tarehe 30 hapa Dar es Salaam.
Lakini msemaji wa Young Africans alisema kama kuna mtu alishindwa kuwafunga Yanga ile, basi kwa Yanga hii ambayo wenyewe wanasema wameshajipata, gari shaliwaka, pana Okello pale master, sasa hizo wanamuita master assist, yani akitumbukiza inajaa, ujue hesabu ya kamba.
Msemaji atuambie kwanza, Okello alisajiliwa na rais wao au na kocha? Maana wanakuwa wana kauli mbili. Mchezaji anapopitia wakati mgumu anatupiwa zigo kocha, huo sio usajili wetu. Anapofanya vizuri, huo ni usajili wa rais wetu. Kwa hiyo kwanza hilo mkamuulize kwanza, huu usajili amefanya nani, ili baadaye tusije tukaanza kuona kauli mbili tofauti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sifa ya msemaji yoyote unayemuona Tanzania au duniani, haya mambo ninayokupa ni ya watu wanaojua mpira tu. Mtu ambaye asiyojua mpira huwezi ukapata jambo la namna hii. Cha kwanza ni kuitetea klabu yake. Cha pili ni kutetea brand ya wachezaji wake. Yes, nitakukumbusha kidogo. Simba Sports Club tulipitia wakati fulani, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Pa Omar Jobe. Mimi na hichi kitambi Pa Omar Jobe niko pale, afu idafu hachezi kabisa. Ushawahi kuniona uwanjani? Kuna mchezaji anaitwa Kobbie Mainoo, ndio kama mimi ninavyopiga mwingi, lakini yule Pa Omar Jobe ni mchezaji wa kiwango kidogo sana. Lakini msemaji, kwa kuwa msemaji kazi yake ni kutetea brandi ya klabu na kutetea brandi ya wachezaji wake, atampamba kiasi kwamba hana uwezo ule. La kwanza. Lakini la pili, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Babacar Sarr. Ahmed anakuambia atapita wapi Samson Baraka Mbangula? Hapa tuna Babacar Sarr. Unaona, yani alikuwa anafanya nini? Ana brand bidhaa yake ili ifanye nini? Kwa hiyo hiyo ni kawaida kwa mtu ambaye alioajiriwa. Ndio the same kwa msemaji. Msemaji wa Yanga alisema hivi, kuna beki la chani lilikuja likaulizwa mmefungwa magoli mangapi? Akasema matano, akalia sana huyo, anaitwa Dumbia sijui. Huyo beki alikuwa anaitwa Dumbia.
Dumbia ni kiungo.
No, msimu uliopita kulikuwa kuna mchezaji pia anaitwa hivyo hivyo Dumbia. Beki mrefu hivi.
ni mrefu
Siku ya kwanza kumuona mchezaji mmoja wa Dodoma Jiji alikuwa anaitwa Salmin Mustafa Hoza. Hoza kila akipita himo, kila akipita mpaka tunajiuliza huyu ni beki kweli? Sasa tukamuuliza msemaji wa watani zetu bana, vipi huyu Dumbia vipi? Kimya. Haya, kwambia bwana, kuna huyo mchezaji anaitwa Bala Conte. Kwa kuona anapiga piga tu dana dana Ola, mambo yamegoma.
sana sasa usiku.
Lassine Kouma, ola.